Na hapa mbele za Mwenyezi Mungu. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuwa nitakuwa mwaminifu, mtiifu na mwadilifu katika kulinda, kutetea na kuimarisha usalama wa mkoa wa Arusha. Nitapambana na kila mtu atakayechafua heshima na thamani ya mkoa wa Arusha. Nitatoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi kila aina ya mwizi, kibaka na mjambazi nitakayemfahamu kwa kusikia taarifa zake au kumuona, ili vyombo vya ulinzi vimchukulie hatua. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu nitatumia kipaji changu kujipatia pesa halali ili kuendeleza maisha yangu. Na hapa kwa rais wangu Daktari Samia nitamlinda, nitamtetea, nitampigania na kumwombea kuhakikisha anafanya kazi yake vizuri na anafanikiwa, si tu Arusha bali Tanzania nzima. Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Kuna watu watawatafuteni, wengine watawatafuta mseme maneno mabaya juu ya mkuu wa mkoa. Lengo lao sio Makonda kuwa mbaya, lengo lao ni kuharibieni ninyi ili msifanikiwe. Watawatafuta tu ili muonekane mnarekodiwa rekodiwa hivi, mnasema sema ovyo, afu baadaye mkishasema ovyo mimi sinawaacha, narudi kwenye mlango wa sheria. Nikirudi kwa mlango wa sheria namwambia RPCA kuna tukio sehemu fulani limetokea, kawachukue wale watu, kama ataweka ndani, wafungulie kesi, mnapandishwa mahakamani, wale watu hamtawaona. Kwa mimi nimeamua hakuna kukamata mtu. Tunakaa, tunajadiliana, tunahojiana juu ya changamoto, tunatafuta majibu wote kwa pamoja, na baada ya pale tunafurahia na kufanikiwa wote. Kwa nini? Sasa mmenisikia, msikimbilie kimbilie kwenye interview vya kijinga kijinga vya kuwafanya mnaongea maneno ambayo mwisho wa siku yatamfanya kiongozi aliyekuwa na nia njema akae pembeni. Alafu akikaa pembeni, mkono wa sheria ukishakamata utamuona mtu akuja kufanya nini? Lengo lao si kwamba wanamchukia Makonda, lengo lao hawataki nyinyi mfanikiwe. Kwa hiyo tutapitia nyakati tofauti tofauti. Kuna nyakati mtanitafuta, nitakuwa nimebanana na majukumu, hamtanipata, msikate tamaa. Kuna nyakati tutatafuta pesa, tutapata kidogo, hatutapata zote, msikate nini? Hata hii hatua ya kufika mpaka mnaingia kwenye ukumbi wa mkuu wa mkoa ni hatua ambayo hawakutaka, hawakuitarajia. Na nyinyi ninawaamini ya kwamba nikiwa na nyinyi, nikiwa na madreva Subaru, nikiwa na waendesha pikipiki, bodaboda, nikiwa na wale wanaokimbia, wanaopiga drift zao, kwa pamoja tukiungana, Arusha ni mkoa salama na wageni watakuja na tutatengeneza pesa. Tumeelewana ndugu zanguni? Tutatengeneza nini? Lakini tukikubali kudanganywa danganywa, utashangaa, kwani makundi yako mangapi? Kwa nini nimeanza na nyinyi? Si ningeanza na makundi mengine? Tena huu mji una matajiri, kwa nini sijaenda kuanza na matajiri ili na mimi nipate hela? Si nimeanza na nyinyi? Nimeanza na nyinyi kwa sababu na mimi nimetoka kwenye aina ya maisha ya kweli. Ninajua shida, ninajua mateso, ninajua kukataliwa, ninajua kulala na njaa, Ninajua kufukuzwa mpaka kwenye nyumba. Hivyo vyote navijua. Ndio maana nikikuona wewe naona wewe na maisha na historia yangu hatuna nini? Lazima tushikane mkono. Arusha oye! Dr. Samia oye! Sasa hapa wameshaniletea hesabu. Tumekuwa na watu zaidi ya 223. Ni namba nzuri sana. Ni namba ya kwanza nayo. Na nyinyi mkirudi nyumbani, mrudi na mambo haya tu. La kwanza ni kumtanguliza Mungu katika kila jambo anataka kufanya. La pili ni kujitambua wewe una kipaji gani. Na jambo la tatu ni kipaji utakachokitambua kukiwekea nidhamu. Usije ukapata pesa, ukapata kazi, ukaitwa kwenda studio, ukaitwa kurekodi, alafu badala ya kufanya hivyo vitu wewe unaanza kuchezea muda, unaanza kumdharau aliyekuita, unaamua kuitumia vibaya ile pesa. Nafasi huwa hairudi mara mbili mbili. Umeelewa jamani? Na ndio maana siku ile nilisema jina la wadudu mlitumie kama AK. Inaitwa AKA, si ndio? Yani ni brand ile, ni jina la kisanii lile, ni jina la kubeba nini? Na viatu na nini na nini. Lakini ndani ya moyo wako unajua kabisa kwamba mimi nimeumbwa kwa mfano wa nani? Tunaelewana? Si ndio nilivyowaambia siku ile kwamba hili jina tutatumia kama brand, lakini moyoni unajua kwamba mimi nimeumbwa kwa mfano wa nani? Kwa kuwa Mungu ndio amenipangia mimi ratiba ya kuja Arusha na akakuandaa na wewe, ndio ametukutanisha hata leo, ndiye atakayetufanikisha hata kwenye ndoto na mawazo tulionayo juu ya maisha yetu. Jamani, baada ya kusema hayo mengi, nataka leo tunakula kiapo mbele ya Mungu kuulinda huu mji. Tunakula kiapo cha kufanya kazi kwa bidii na kumtetea Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa yeye ndio kanileta na mimi wapi? Arusha oye! Kwa hiyo tunakula kiapo mbele ya Mungu, tunakula kiapo cha kufanya kazi kwa bidii na kumwombea, kumtetea na kumpigania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu bila yeye kukubali sauti ya Mungu hata mimi nisingekuwa mkuu wa mkoa wapi? Angesharudisha kijijini kwetu kule, na inawezekana labda angekuja mtu mwingine na asingewaita. Kwa hiyo lazima tumuombee ili anapozidi kupata afya njema, basi anatufungulia milango na wengine na wengine. Sawa ndugu zanguni? Sasa baada ya kusema hayo, nyinyi wote mliosimama kule nyuma, hivi tukisimama huko ni sawa au tuje huko wote? Basi kama ndio hivyo, bado kuna nafasi hapa, tubanane hapa. Kwa sababu tunasimama, nyinyi njogeeni tubanane hapa, mimi mwenyewe nitasimama huko. Alafu sasa kuna baraka inaongezeka. Hivi nyinyi mko kwenye hesabu kweli? Anjoni huku mbele tu, kuna nafasi. Mdada na nywele zako nzuri, sogea huku, na mwenye rasta njoo huku mbele. Tubanane hapa hapa, tunasimama. Alafu wengine wote tusimame. Na mimi mwenyewe nasimama hapa. Wewe sogea hapa. Nakuja hapo kwako hapa katikati. Hii ni yenyewe kabisa.